Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu yangu mtazamaji wa Mponda Online TV, karibu katika mwendelezo wa masomo yetu, na leo tutazungumzia tafsiri za ndoto za shule. Tafsiri za ndoto za shule. Lakini ni kuombe, kama ndiyo mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli yetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Ndugu yangu mtazamaji, tukianza na ndoto ya kwanza, ukiota unaenda shule ni ishara ya mustakbali mzuri wa maisha yako. Ukiota unaenda shule ni ishara, ni dalili ya mustakbali mzuri wa maisha yako. Yaani maisha yako ya baadaye yatakuwa mazuri kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Ndoto ya pili, ukiota umevaa uniform. Ukiota umevaa uniform za shule ni dalili ya maendeleo na mafanikio. Utaendelea na utafanikiwa. Zidisha juhudi. Kama unafanya kazi, zidisha juhudi kazini. Ndoto ya tatu, ukiota umetoroka shule. Ukiota umetoroka shule ni dalili ya matatizo katika maisha yako. Ni dalili ya matatizo katika maisha yako. Kwa sababu kwanza utaotaje umetoroka shule? Kwa sababu kwanza hicho kitendo chenyewe cha kutoroka kinaonesha kabisa ni kitu kibaya. Kwa hivyo hata maisha yako yatakuwa ni ya matatizo sana. Ndoto ya nne, ukiota umerudia shule wakati ushamaliza, yani umemaliza shule alafu ukaota unarudia, unaanza tena darasa la kwanza, hiyo ni dalili ya kheri na mafanikio, ni dalili ya kheri na mafanikio. Ndoto ya tano, ukiota unahamia shule mpya. Ukiota unahamia shule mpya ni bishara, ni ishara ya maisha yako kubadilika kuwa mazuri. Maana yake maisha yako yatabadilika na kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yatakuwa mazuri. Ndoto ya tano, ukiota umekuwa mtoto, ukiota umekuwa mtoto na unaenda shule kwa mara nyingine, ni ishara ya dhiki na tabu. Hiyo ni ishara ya dhiki na tabu. Yani maisha yako yatakuwa ni ya dhiki sana na maisha yako yatakuwa ni ya tabu sana. Kwa hivyo ukiamka baada ya kuota ndoto kama hiyo, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akuepushie maisha ya dhiki na tabu. Ndoto ya saba, ukiota umekuwa mwalimu, ukiota umekuwa teacher, hiyo ni bishara ya nusra na taufiki katika maisha yako ya kikazi. Yani kama ni mfanyakazi basi utafanikiwa. Kama ni mfanyakazi utafanikiwa na Mwenyezi Mungu atakunusuru na maadui, kwa sababu kazini hapakosi fitna, hapakosi husda, hapakosi matatizo mbalimbali. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakunusuru. Ndoto ya nane, ukimuota mwalimu ana bashasha na tabasam, ukimuota mwalimu ana bashasha usoni na tabasam, hiyo ni ishara ya kusikia habari njema. Ndoto hiyo inaashiria utasikia habari njema, yaani kuna mtu atakuletea habari njema kabisa ambazo zitakufurahisha, ambazo zitakuondoa kama ni msongo wa mawazo na utajisikia vizuri kabisa. Kwa hivyo hizo ni tafsiri za ndoto za shule, na kama una ndoto yako unahitaji tafsiri, ndugu yangu mtazamaji, tutumie kupitia nambari zetu ambazo ni 0652 28 63 23. Lakini usisahau kwamba ndoto binafsi tuna tafsiri kwa sadaka. Chochote ulichojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala utatuma, tutakutafsiria ndoto zako kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.